Fanya kweli waweza kuyavumilia, lakini aliyeonewa na kusingiziwa inauma sana. Tutafute njia ya kufanya ili mambo yasiwe hivi.
Seme mangapi
Hamjaiweka ya jana.
ninawaombea, wafungwa na mahabusu wapunguzieni adhabu.
Nafuu waliofanya kweli waweza kuyavumilia, lakini aliyeonewa na kusingiziwa inauma sana.
Ipunguze sasa, iko juu sana. Iya.
Naona mashosho,
Tutafute njia ya kufanya ili mambo
naona yasiwe hivi, yasiwe hivi.
ili mambo
Mbona hujarekodi? Inaimba.
ili mambo yasiwe hivi. Njia ya kufanya ili mambo yasi nafuu.
Natakiwa ni isikie kumbe mpaka hapa.
Waliofanya kweli waweza kuyavumilia, lakini aliyeonewa na kusingiziwa inauma sana. Tutafute njia ya kufanya ili mambo yasiwe hivi.
Seme mangapi
Hamjaiweka ya jana.
ninawaombea, wafungwa na mahabusu wapunguzieni adhabu.
Nafuu waliofanya kweli waweza kuyavumilia, lakini aliyeonewa na kusingiziwa inauma sana.
Ipunguze sasa, iko juu sana. Iya.
Naona mashosho,
Tutafute njia ya kufanya ili mambo yasiwe hivi.
naona nakio sasa nani kufifita na mara nisingefukuza watu.
Hata hawajagi wa kupiga stori, si wanaendaga tu kwenye vyumba.
Hey, hey, hey. Naomba sana oh. Naomba sana, naomba sana kama binadamu, kukaa ndani ni machungu makubwa mno. Tunaomba sana
Na kuna sema pastor atakuwa ananicheka sana. Mimi siwezi kuimba siwezi.
Ah, hamna, alizama na yeye.
Nilikuwa nacheka mimi.
Sijui.
mambo yasiwe hivi. Naomba huruma iwajie,
Wahurumieni wafungwa, wapunguzieni adhabu, usipende kutendewa wewe,
sisi sote ni binadamu.
Yaani mimi naona sauti ingekaa sawa.
usitendewe.
Mwangalie mwenzio kama nafsi yako.
Wahurumieni wafungwa,
Tutafute njia ya kufanya ili mambo yasiwe Tutafute njia ya kufanya ili mambo yasiwe hivi.
Kwenye foundation.
Iwe hivi.
Tosha.
Tutafute
Hiyo ni ile ile.
Na kusingiziwa inauma sana. Tutafute njia ya kufanya ili mambo yasiwe hivi. Ni aliyeonewa ili mambo yasiwe hivi.
Mungu tu ndiye anayetusaidia mahali popote tuwapo na tuendapo. Hakuna mwanadamu aliye na ulinzi chini ya jua isipokuwa Mungu tu. Akiamua kumlinda mtu anaweza kumlinda. Ingawaje njia ya mwanadamu ni rahisi sana akawa ni mtumishi wa Mungu kwa namna moja ama nyingine. Nikwambie kitu hapa kwamba jaribu kufanya wema kwa mtu, kwa sababu hata Biblia inasema usiache kuwekeza, usiache kutupa chakula chako kati ya watu wanne au nane, saba au nane, kwa sababu hujui ni baa gani litakalo kukuta. Tuko duniani, mabaa ni mengi, na maana madhara ni mengi, vitu ni vingi. Kwa hiyo unaposema niko vizuri, nimejitajirisha, sina haja ya kitu, Biblia inasema kwamba hujui huu uchi. Kwa hiyo hakuna mwanadamu atakayemaliza akiwa akaondoka, yani hakuna mwanadamu atakaye ondoka na vitu vyote alivyovitaabikia chini ya jua, isipokuwa yale mema tu ambayo mwanadamu ameyataabikia ndio atakayoondoka nayo. Sasa kwani usifikiri hayo? Mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mzee wangu, ingawa afya yake sio nzuri. Anaendelea kupata matibabu hapa, lakini nashukuru Mungu sana hata kwa afya yake hii ambayo anaendelea nayo. Japo si imara sana, mimi mwenyewe si imara sana, lakini katika tumaini tulilo nalo, tunatumaini katika yale mema tunayoyafanya. Yale mema tunayoyafanya ndiyo ambayo yanatupa matumaini makuu kwamba hata nikifa leo, hata nisipokuwepo leo, bado tutaweza kuwa na hazina kubwa sana kulingana na maisha tutakayomaliza nayo. Sasa nikwambie, achana na neno nalokwambia sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarudi. Arudi kila mmoja, pana njia mbili, unachagua njia ya uzima na njia ya mauti. Hizo njia mbili sasa, namna ya kuzichagua ni vile utakavyoweza kuishi ukiwa duniani. Machagulio yako hapa, sio utakapokufa. Usije ukajiachia kwenye midhambi yako, ukajiachia ukasema mimi anajua Mungu mwenyewe vile atakavyotufanya. No, wewe ndiye uliye na uwezo wa kuchagua, naenda njia gani, nitafanya mambo gani, je, nitasimamia vitu gani? Isaya 1:17, wateteeni walioonewa, saidieni yatima, wasaidieni walioonewa. Leo hii yaweza ikawa kwa mwingine, lakini kesho ikawa kwako. Kwa hiyo usijisahau mwanadamu. Unaweza ukadanganywa na fensi yenye umeme, fensi yenye ulinzi, yenye risasi, yenye nini, yani yenye kila kitu, lakini bado ukawa dhaifu sana. Yaani kwambia hakuna kifo ambacho hakiwezi kumfikia mtu. Kifo kinamfikia mwanadamu mahali popote pale alipo, chaweza kumfikia.